Kisha akasema hafidhahu Allah ta'ala, akasema wa kul mimma yalika, na kula upande wako, ule upande unaoendana na wewe. Wa kul mimma yalika, haki mimma yalika hiyo haki mimma yaqrubu mink, kula ile sehemu ambayo inakukaribia wewe, usile sehemu ambayo iko mbali na wewe. Kwa hadithi ile ile ya Amr bin Salama radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Amr bin Salama, ya ghulam idha akalta faqul bismillah, ewe kitoto utakapokula sema bismillah. Wa kul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia. Wa kul mimma yalik, na kula pale panapoendana na wewe. Umeelewa mpaka hapo? Na hii hadithi ina sababu. Mwenyewe Amr bin Salama radhiyallahu anhu anaeleza kuwa kuntu ghulaman fi hijri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi nilikuwa mtoto mdogo katika nyumba ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kanat yadi, basi ulikuwa mkono wangu mimi tatishu fi safha, unazunguka katika ile sinya na mega hapa na kwenda pale na kwenda pale. Allahu almusta'an. Faqala li Rasulullah sallam, Mtume wa Allah akaniambia, ndio akamwambia haya maneno ambayo tumeyasoma hapa. Sawa. Tayib. Imam Al-Albani, Sheikh Albani rahmatullahi alayhi, katika silsilatu al-ahadith as-sahiha, ile masala ambayo amegusa katika silsilatu al-ahadith as-sahiha alipozungumzia masala tasmia, tumeona kwamba Imam An-Nawawi anaona kwamba inafaa kuongeza nini? Ziada, kuweka ziada bismillahir rahmanir rahim. Sheikh Albani anasema wa amma qawlu an-Nawawi, ama qawli Imam An-Nawawi, wal afdalu an yaqula bismillahir rahmanir rahim, kilichokuwa bora ni kusema bismillahir rahmanir rahim. Fa in qala bismillah kafahu, akisema bismillah imemtosha. Wa hasalati sunnah, na pametokea tayari sunna. Falam ara lima da'ahu min al-afdal, mimi sijaona lile ambalo amelidai Imam An-Nawawi kwamba eti kusema bismillahir rahmanir rahim ni bora, sijaliona hilo. Falam ara min al-afdaliyati dalilan khassa, sijaona mimi katika lile ambalo kalidai Imam An-Nawawi kuwa lina ubora dalili mahususi inayobainisha hilo. Wa aqulu, na mimi ninasema, Sheikh Albani anasema la afdala, hakuna kilichokuwa bora min sunnatihi sallallahu alayhi wasallam, kushinda sunna yake nani? Mtume alayhi wassalam. Wa khairu hadi alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na mwongozo ulio bora ni mwongozo wa Mtume Muhammad. Ingalikuwa kusema bismillahir rahmanir rahim ndio bora, la bayanahu dhalika an-nabi alayhi wasallam, angalibainisha hilo Mtume alayhi wasallam. Tunakazia tukio ambako tulikuwa tumeenda, sawa. Tayib, baada ya hapo Sheikh anasema tayib, na hii adabu inafanywa kazi pale ambapo chakula kitakuwa kipo kimoja, chakula kitakapokuwa kipo kimoja. Ama vyakula ni vingi, haifanyi kazi adabu hii, yani ile wakul mimma yalika, kula pale panapoendana na wewe, palipo karibu na wewe, ni pale endapo chakula kitakuwa kimoja. Ama vyakula vikiwa vingi, basi itafaa kile ukachukua hata kile cha mbali. Hapa pana andazi, hapa pana si nini, pale pana nini, pale pana nini, pale unajua meza yenyewe sasa imechafuka, si ndio? Kwa hiyo itafaa kula kule ukachukua chakula ukala, ukachukua chakula ukala, hata kama kipo karibu na fulani, hiyo haitakuwa na ubaya. Wa idha faraghta fal'aq asabi'ak, na utakapomaliza kula chakula basi ramba vidole vyako.
Hii pia ni katika adabu taam, la'qul asabi', kuramba vidole baada alfaraghi min at-ta'am, baada ya kumaliza chakula. Baadhi ya watu utakuta mtu mkubwa kabisa analamba vidole vyake wakati anaendelea kula. Hii ni katika suu adab. Mtu analamba vidole wakati bado hajamaliza kula, tena mbaya zaidi anakula na wenzake. Utakuta amekula basi kidogo analamba vidole, kidogo anakula analamba vidole. Dini yetu ya Uislamu inatuambia urambe vidole vyako wakati wa kula, baada ya kuwa ushamaliza kula. Alaykum salam. Wa idha faraghta, na ukimaliza kula chakula, fal'aq asabi'ak, ramba vidole vyako. Kwa hiyo la'qul asabi' ni baada alfaraghi min at-ta'am, ni baada ya kumaliza kula chakula, si wakati wa kula chakula. Tumeona mpaka hapo. Kwa hiyo mpaka hapo tunapata kujifundisha kwamba adabu at-ta'am thalathat aqsam. Adabu za chakula zimegawanyika katika vigao vingapi? Vitatu. Kuna adabun qabla at-ta'am, kuna adabu ambazo unatakiwa uzilete kabla ya chakula, na kuna adabun fi athna'ih, na kuna adabu unatakiwa uzilete wakati wa unakula chakula, na kuna adabun ba'da at-ta'am, baada ya kula chakula. Kwa hiyo miongoni mwa adabu ambazo unatakiwa uzilete kabla au baada ya kumaliza chakula ni la'qul asabi, ni kuramba vidole vyako kwa kutumia ulimi wako. Na adabu iliyo nzuri ni wewe kuramba vidole vyako pasi na kupiga makelele. Hiyo ni su adab, si sawa sawa. Duna saut, ramba pasi na kutoa sauti ya ulimi inavyoramba hiyo vidole. Kwa hiyo yule ambaye anaramba vidole huku ulimi wake ukitoa sauti, basi huyo ni ameachana adabu iliyokuwa sawa sawa. Ramba tu urambaji wa kawaida pasi na kutoa sauti. Tayib. Na laqul asabi ni adabu ambayo inaambukiza pia vitu vingine vyenye sura kama hiyo. Sisi tunaona kwamba mkono ni kifaa kama tulivyoona, sio cha kulia chakula. Basi kifaa kingine chochote ambacho tunatumia kulia chakula kinatakiwa kirambwe. Hivi ndio wanavyoeleza ahlul ilm. Kama mkono unavyorambwa baada ya kumaliza chakula, na kifaa kingine pia ambacho hutumika kulia chakula kinatakiwa kirambwe baada ya kumaliza chakula. Kamil'aqa, kama vile kijiko kinatakiwa kirambwe wakati chakula kitakapokuwa kimaliza. Au ulitumia kisu kukata nini? Sio kukata nini? Labda embe mathalan, na kuna embe imebakia kwenye kisu kile, kile kisu unatakiwa uchukue kidole urambe afu utie kinywani. Hizi ni katika adabu ambazo zimahjura, zimehamwa, kwa sababu hujui aina albaraka, Allah ameweka baraka wapi. Huenda ulipokata kwa kisu kile, basi baraka Allah ameweka kwenye kisu kile, yani ile baraka ya chakula ameiteremsha kwenye kile chakula ambacho kimebaki katika kile kisu, huenda hali au kijiko. Ndio hadithi ilivyokuja. Hajui mtu huenda baraka imeteremka wapi. Tayib. Haya, almasalatu alakhira, masala ya mwisho. Wa qul alhamdulillah, wa qul alhamdulillah, nasema alhamdulillah.
Hii ni katika adabu taam. Kadhalika baada ya kumaliza chakula utasema alhamdulillah. Atasema alhamdulillah. Na hadithi ambazo zimepokelewa kutaja namna ya kumhimidi Allah baada ya kumaliza chakula ziko tofauti tofauti, lakini kwa ujumla wake unatakiwa ulete hamd. Hichi ndio kitu ambacho kimeamrishwa. Kwa hiyo mtu akisema alhamdulillah inatosha. Akizidisha kile ambacho kimekuja katika sunna, idha zada ma jaa fi idha jaa fi alwarid, ikiwa atazidisha kile ambacho kimepokelewa, mfano mtu akasema alhamdulillah tayyiban kathira mubarakan fi ghaira makfiyin wala makfurin wala mustawda'in rabbana, mfano au matamko mengineyo. Baada ya kumaliza chakula nasema kana dhalika akmal, hilo linakuwa limekamilika zaidi, hilo limekamilika zaidi. Au akasema alhamdulillah alladhi at'amani hadha wa razaqani min ghairi hawli minni wala quwwa, nasema hadha akmal. Lakini alwajib ni mtu kusema tu alhamdulillah. Akisema hivyo mtu kafaa, imetosha. Lakini ukiongeza akmal, hiyo itakuwa imekamilika zaidi. Tumeelewana mpaka hapo? Kuna mushkila? Tunaongeza mzigo
Kwa maana kwamba kusoma hii ama
adabu nyingine, tunaongeza nyingine, mzigo mwingine.
Kusoma.
Ha?
Kusoma.
Ha, maana taaliq. Tuishie hapo.